Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
E bana, mambo vipi? Bila shaka ubuheri wa afya. Nimerejea tena hapa kupiga mastori za Simba Sports Club na sasa moja kwa moja na kupeleka katika eneo lingine, eneo la ulinzi, ambapo muda huu naenda kumzungumzia goalkeeper ambaye tayari Simba amekwisha malizana naye, Mohamed Tanje Jibril Jibo mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni goalkeeper raia wa Niger, goalkeeper ambaye ametoka kiwasha katika timu ya AS Fan ya pale pale Niger, akiwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tayari Simba amekamilisha usajili wake na sasa ni mali yao, na ni kwamba rasmi yuko chini. Kinachosubiriwa ni kuanza kucheza kwenye mechi za ligi, lakini pia na mechi za kimataifa, kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anakabiliwa na mechi dhidi ya kikosi cha timu ya Esperance Sportive de Tunis. So tayari Mahmoud Tanja mwamba kabisa Jibril Jibo aka Jibo tayari ametua unyamani, na taarifa zilizopo tu ni kwamba fahamu ya kwamba Simba hawawezi kufanya usajili wa golkipa mwingine wa kigeni bila kuwa na mazungumzo na kumtoa au kumtoa kabisa kwenye mfumo Musa Pinpin Camara ambaye ndio golkipa namba moja Simba wa kigeni. Sasa mara baada ya michuano ya Kombe la Mapinduzi kumalizika, kocha wa Simba Steven Barker aliwaambia viongozi wa Simba anataka status ya goalkeeper ya Musa Pinpin Camara, lini atarejea kwenye ubora wake ili basi aanze kumtumia. Maana tayari goalkeeper namba moja, namba mbili wote hawapo, yeye na Yakubu Suleiman wote wana majanga, na akiangalia kikosi chake eneo la goalkeeping wamecheza katika michuano ya Kombe la Mapinduzi pale, ameangalia magolkipa wake akaona hawa goalkeepers hawataweza kulifikisha pazuri kwa sababu wana makosa mengi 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 sana, na timing ya magolkipa hao pia haikuwa nzuri kwa sababu wamefika kwenye tournament alafu hawakuwahi kupata nafasi ya kucheza, alafu anapewa nafasi ya kucheza alafu kocha anakuwa mpya. Kwa hiyo waliingia kwenye tanuri la moto, na kocha Steven Barker akaona hawa hawatoshi, na akawashauri viongozi wa Simba, naomba kama inawezekana nitafute goalkeeper kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kibaya sana na kigumu, kwa sababu Simba ana michuano ya kimataifa, Simba ana michuano ya ligi kuu na Simba ana malengo makubwa. Wapi wanapaswa kuangalia? Wakakimbia pale Azam kwenda kuangalia kwa Issa Fofana. Wamepambana na Issa Fofana pale wa Ivory Coast bana, wakamkosa Issa Fofana, wakamkosa. Azam akapiga ngumu, akasema tunamhitaji, tuna mahitaji na Issa Fofana. Yes, unaona bana wakaenda pia Kongo wakaangalia, wakajaribu, wakakosa, lakini wamekimbia Niger pale wakapata goalkeeper sasa Mahamud Tanji Jibril Jibo mwenye umri wa miaka 29 ambaye yeye anasifika kwa kufanya saves sana na kupunch mipira, lakini pia ile 1v1, yani 1 versus 1 situation anapokuja mshambuliaji Jibo amekuwa ni moja ya magolikipa imara sana, kwa maana ni maswipa, anajua sana kunusa hatari, lakini ni mzuri sana kwenye footwork kwa sababu anajua pia kupiga pasi. Nimejaribu kuangalia aina yake ya uchezaji kwa sababu amepata pia nafasi ya kucheza kwenye timu ya taifa ya Niger. Nimeona anapiga pasi sana za chini, anaanzisha mashambulizi kwa mabeki, anafanya build up chini kama goalkeeper wa kisasa, modern goalkeepers ambavyo wanakuwa kama kina Diarra, kina Camara wanavyofanya. Yeye faida alionayo ni katika eneo la footwork, miguu yake iko imara sana, anaweza kupiga pasi mbali mrefu zikafika, lakini pia kingine ni goalkeeper ambaye anasogea, anawapandisha washambuliaji na mabeki sogeni, ana uwezo wa kuwasogeza, lakini pia ana uwezo wa kurudi, kwa maana kwamba pale ambako hatari inafika amekuwa na jicho sana la kuona. Simba amepata goalkeeper, nafikiri ni muda wa kuona je, anaweza kuja kuadopt haraka kama ambavyo alifanya mtaalam Musa Pinpin Camara. Yaani unajua Musa Camara ndani ya muda mfupi sana yeye aliweza kuadopt mazingira na akafanya mazuri sana, kama unakumbuka, within a short period of time ampewa nafasi akacheza mchezo wake wa dabi tuliona. Baada ya hapo tukaanza kumuona kwenye ligi kuu, tukamuona kwenye kombe la shirikisho akafika hadi fainali. Musa Pinpin Camara. Kinachomweka bench sasa, Musa Pinpin Camara anaondolewa rasmi kwenye mfumo wa usajili wa Simba ili kupunguza au kuachia nafasi ya goalkeeper wa kigeni kuingia, kwa maana Simba kwa sababu alikuwa anahitaji kuingiza wachezaji wengi zaidi kipindi hiki, wachezaji wanne hadi watano. Kwa hiyo Musa Pinpin Camara rasmi ameondolewa na ameingia Mohamed Tanji Jibril Jibo.
Ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Yeye ndo anakuwa goalkeeper namba 1 kwa sasa. Wakati huo alikuwa anapambana kumpata Yona Amos ili aweze akamsaidie, kwa sababu Yakubu Suleiman bado atakaa nje kwa muda mrefu, lakini pia Hussein Abel bado hajamuonyesha pia kitu kocha. Kwa hiyo tayari Mohamed Jibril Mahamud, mwamba huyo hapo tayari ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wale waliokuwa wanauliza maswali, goalkeeper vipi, goalkeeper vipi, goalkeeper vipi, goalkeeper vipi, hatimaye goalkeeper mnaye na mnatamba naye. Ni ninyi tu wenyewe sasa mshindwe kuwa na goalkeeper wenu, yaani ninyi sasa mshindwe wenyewe kumtunza goalkeeper wenu. Sasa goalkeeper wapo wamefika wazuri. Musa Camara amesharejea mazoezini, niliona ameshaanza kujifua, ameshaanza kujiweka sawa, ameshaanza kujitengeneza, lakini ndio hivyo tena, muda unamkataa. Yaani tayari mwamba ameshaanza kujiweka fiti. Nimemuona kwa mzee wa gereji pale Musa Pilipili Camara anajinyosha nyosha viungo, lakini bado hajaingia kwenye timu kufanya mazoezi ya pamoja. Kwa hiyo hiyo pia ni mtihani mwingine. Kwa kocha ameona hana muda wa kupoteza na hana muda wa kusubiri kwa sasa. Wanamtoa Camara kwenye mfumo, lakini bado wanamtumia kama goalkeeper wao. Ina maana kama ikitokea Camara hajapata timu, kwa sababu msimu wake unamalizika, nafahamu mwisho wa msimu huu, kwa maana anabakiza miezi 6. Kama hapa katikati anapata timu, it's well and good, lakini kama hatapata timu, ina maana akiimarika kabisa, na kama huyu Mahmoud Jibril Jibo kama hataweza kuhandle pressure ya Simba na kufanya mazuri, Simba wale wakamrudisha Camara kama ambavyo ilikuwa kwa Ayub Lakred ambaye tunafahamu alimtoa kwenye mfumo, lakini bahati mbaya, bad luck ni kwamba wakati anarudi kwenye ubora wake tayari Musa Pilipili Camara alimaster katika eneo hilo. Sasa kama Jibo atashindwa kumaster katika eneo hilo, alafu Camara yupo amekwisha pona, yuko vizuri, hajapata timu na Simba anaelewa, kwa sababu Simba na Camara wamemtoa kwenye mfumo, lakini bado ana mkataba na Simba. Unaona bana, bado ana mkataba na Simba, lakini wao wanamuondoa kwenye mfumo ili kukamilisha usajili wa wachezaji wa kigeni, lakini hawana uhuru wa kumrudisha golikipa wao pindi atakapokuwa amerecover na mambo kama hayo, kwa sababu katika miezi 6 hii Simba anaendelea kumlipa mshahara wake kwa sababu hawamvunjii mkataba. Lakini mchezaji tu yeye mwenyewe sasa ni makubaliano kutolewa kwa mkopo kipindi, kutolewa kwenye mfumo kipindi hiki ili aingie mchezaji mwingine wa kigeni. Lakini kama atapata timu na kuna timu itaweza kwenda kuzungumza na Simba mezani, Simba anaweza akakunja mpunga na Camara akaondoka. Lakini kama nia ya Simba ni kuweza kumwangalia pia Jibo Jibril kama anaweza akafanya vizuri au akafanya akaonyesha uwezo wake na akawafikisha Simba pale wanakopataka, basi huenda pia wakamwachia Camara, kwa sababu hawataweza kuwa na magolikipa wawili wa kigeni, na sheria ya shirikisho la kandanda Tanzania TFF kwa sasa hairuhusu kwenye ligi yetu kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Ndio maana unaona huo mtihani kwa sasa. Kama ingekuwa hivyo, basi ina maana Camara angebaki na Jibo angekwepo wakati Camara anaenda kurecover. Kwa hiyo hawaruhusiwi kuwa na magolikipa wawili wa kigeni. Kwa hiyo anaondolewa kwenye mfumo, lakini bado ni mali ya Simba kwa sababu ana miezi 6 ya kuwatumikia Simba, lakini kuna mazungumzo yako mezani. Kama kuna klabu itamhitaji Simba ili wakunje mpunga wao safi kabisa, lakini za ndani nilizopewa ni kwamba hawako tayari kumwachia kwa sasa kwa sababu wanajaribu kumwangalia huku akiwa anakula mshahara wake, mambo mengine akiwa yanaendelea. Kwa hiyo Mohamed Tanji Jibril mwamba huyo hapo tayari ni mali ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kinachosubiriwa sasa ni mwamba huyu kuingia uwanjani na kuanza kuonyesha uzuri. Faida ni kwamba ametoka kwenye timu, sio kwamba ametoka huko lezi, hakuwa na timu, sijui hakufanya mazoezi, sijui hakucheza. Anatoka fresh kabisa kwenye timu AS Fan, anafika ndani ya Simba Sports Club akiwa na ile ile work rate yake, akiwa na ile ile kitu inaitwa momentum, kama ambavyo ilikuwa kwa Musa Camara. Simba alienda kumchukua Musa Camara pale jijini akiwa fit kabisa kwenye timu yake, wamemchukua akiwa na uwezo wa kudaka na alikuwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo alipofika ndani ya Simba mechi siku ya kwanza tu anatua, siku ya kwanza, siku ya pili mechi ya dabi akacheza na akadaka, uliona uwezo wake, lakini alifanya tu ile mistake ndogo kwenda kuokoa mchomo wa mwamba wa Lusaka, Max akafunga, ndio likafunga ile goli la kimazabe mazabe, lakini alionyesha uwezo wake hadi mwisho wa msimu. Ndio goalkeeper aliyofanya saves nyingi sana, ndio goalkeeper aliyofanya, alikuwa na clean sheet nyingi sana na ndio goalkeeper bora wa msimu. Ni hivyo tu, TFF hawajatoa tuzo zao, lakini ukizungumza Musa Camara ndio goalkeeper bora wa msimu. Alifanya saves nyingi, alikuwa na clean sheet nyingi kuliko goalkeeper awe yeyote. Sasa tunasubiri kuona Mahmoud Tanji naye atafanya kama ambavyo alikuwa akifanya Camara, kwa sababu uwezo wake tunaujua. Ana uwezo wa kupiga mashuti, uwezo wa kuanzisha mashambulizi chini, ni sweeper, anatoa maelekezo, anazungumza. Mipira ya kona humfungi kirahisi kwa sababu set pieces zote amekuwa akificha. So tusubiri kuona kipi ambacho mnyama amekiona, kipi ambacho mnyama amekiona kwa Ismail Tanji Jibo Jibril ni kipi? Tusubiri kuona kile ambacho ataenda kukiofa na ataenda kukifanya ndani ya Simba Sports Club. Leo mnyama wako busy sana Kuanza kushusha vyuma vyao. Mnyama yuko bize sana kuanza kudondosha vyuma vyao kwa sababu walisubiriwa sana, wanaanza kusuka kikosi taratibu taratibu. Kuna watu wanauliza maswali, kwa nini Simba anaboresha kikosi kila kukicha? Ukiangalia eneo la ulinzi wanahitaji mtu kwa sababu Chamou Karaboue kusema ukweli ana changamoto zake. Sasa lazima waboreshe na wapongeza na wapa heko Simba, lakini ukiangalia eneo la Anthony Mligo anahitaji pia kupatiwa mtu wa kumpush, ndio Kibabage yule pale, sio? Lakini eneo la goalkeeping Camara ameumia, Yakubu ameumia, Abel pamoja na mwenzake Alexander bado hawako vizuri, kila mmoja anajua hilo. Kwa hiyo lazima tu wafanye maboresho. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha Simba inakuwa imara na Simba inakuwa tishio, kwa sababu huwezi ukakaa na wachezaji wale wale siku zote wakashindwa kukupa kitu ambacho unakihitaji. Kocha anahitaji kwenye profile yake walau apate kitu ndani ya Simba Sports Club, tofauti kabisa na makocha wengine ambao wamewahi kupita, wanapita wanaondoka, wanapita wanaondoka, wanapita wanaondoka. So heko kwa Simba, tusubiri kuona sasa Jibril Jibo atafanya kitu gani. Simba hajawahi kufeli kwa magolkipa kwa muda mrefu sana. Magolkipa wa kigeni wamekuwa wakifanya vizuri. Tumeshuhudia wengi mno waliopita pale wafanya vizuri. Kwa hiyo hata huyu Jibo naamini anaweza akaenda kufanya vizuri.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.